Nitampeleka kwa jina langu. Yaani atakapokuja Muhammad katika dunia, sharti aseme baada ya kuondoka Yesu ndo kaja yeye, na yeye hakuja kuyapinga aliyokuja na nani? Yesu.
Okay. Sasa kama hakuja kuyapinga, tunapoambiwa tubatizwe alafu nyinyi hambatizwi, inamaanisha nini?
Je, sasa tunakubali kwamba Muhammad kaletwa na Yesu? Unajua siku ya kiyama Yesu aondoki uwanja wa hukumu mpaka aulizwe swali. Taulizwa pale, wewe umewaambia watu wakufanye wewe Mungu? Atasimamishwa pale, atasema sikuwaambia hivyo. Sikuwaambia, nimewaambia mimi wamwabudu Mwenyezi Mungu Mola wao na Mola wangu, yaani Mungu wao na Mungu wangu mimi ndo.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustadhi Shafi. Muda mrefu kidogo tumekuwa tukifanya hivi vipindi na watu wanapata elimu na tunaendelea. Tutaendelea mpaka watu watakapoelewa, mpaka pale tutakapofika siku moja wote tunaongea lugha moja, tunaelewana. Ustazi, asalamu alaykum, habari ya leo. Leo nimekuja tuzungumzie kitu kimoja. Mimi nataka nijue Waislamu nyinyi mnamchukuliaje Yesu? Yesu kwenu nyinyi ni nani? Na kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida tunavyoonaga Uislamu ni kama upo kwa ajili ya kumpinga Kristo Yesu, na Waislamu ni kama wanampinga Yesu Kristo. Sasa leo kwa sababu tupo na wewe mwenyewe mwalimu, unaweza ukatusaidia zaidi. Nyinyi mnamchukuliaje Kristo Yesu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mimi simulizi nikwambie kitu. Sisi Waislamu na Nabii Isa ama Yesu tunaamini kabisa kwamba Yesu ni mtume na ni nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Lakini lipo andiko katika Qur'ani kuhusiana na mitume na manabii. Katika Qur'ani tunapata andiko kwetu sisi Waislamu, yule manabii tunatakiwa tuwe nao vipi au mitume tuwe nao vipi? Mtume ndio nabii, isipokuwa mtume ni cheo kikubwa kushinda nabii. Nabii huwa anapewa habari pale pale alipokuwepo, ila huwezi kuwa mtume sharti upitie kwenye unabii, lakini unaweza kuwa nabii usifikie kwenye daraja nani ya utume, kwa sababu utume huwa unapewa na kutumwa sehemu maalumu, unatumwa kabisa. Lakini nabii ni pale pale unapewa nini? Habari za Mwenyezi Mungu. Kwa sisi ndani ya Qur'ani kwanza Mungu alishatuagiza namna ya mitume na manabii wake tufanyeje. Mimi naomba unisomee hii Qur'ani 2:285. Nimekuwekea hapa 285. Kuna kitu tutajifunza.
Inasema hivi: Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake.
Kwanza hapo mtume wetu sisi Muhammad ameamini yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wake. Endelea.
Na Waislamu pia wameamini hayo.
Na sisi Waislamu bwana simulizi tumeamini hayo aliyoamini mtume. Endelea.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
Unaona? Umeona maneno hayo? Kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
Nao hao Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina ya yoyote katika mitume yake, wote tunawaamini.
Ndio. Umeona maneno hayo?
Ndiyo.
Hatutofautishi sisi kuanzia Musa, Yesu, Ibrahimu, Daudi, wote hao sisi Uislamu unataka tuwaamini.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo swali lako, ikiwa mtu hatomwamini yoyote katika mitume Muislamu akasema mimi simwamini Ibrahimu, mimi simwamini Musa, mimi simwamini Yesu, mimi simwamini Daudi, anatoka katika Uislamu.
Okay.
Umeona utamu wa Uislamu simulizi?
Ndiyo.
Anatoka. Na ndio maana narudia tena, hatuwezi kumtukana mtume yoyote katika hao. Kwa nini? Hatutofautishi yoyote katika hao wote. Qur'ani inasema tuwaamini. Kwa hiyo sisi imani yetu ya kwanza kwa Nabii Isa au Yesu tunamwamini kama mtume. Na ili swala la kuamini sio Qur'ani tu. Emsoma Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati wa Pili 20:20.
Sio Qur'ani peke yake ndio inasema kwamba tuwaamini. Hata kwenye vitabu vya kale kwa mujibu wa Qur'ani, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'ani ndiyo yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia. Hapa tunawaambia tuwaamini manabii, tunatakiwa tuwaamini mitume. Je, kitabu kilichopita Nyakati wa Pili 20:20 inasema nini bwana Simulizi?
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. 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 Sawa. Mbona maneno? Mbona Biblia hii inasemi na Qur'an? Tuamini manabii, tuamini manabii. Kwa hiyo Qur'ani inataka tuwaamini manabii, Biblia nayo inataka tuwaamini manabii. Si kuna kitu kimoja simulizi nikufundisha leo. Sisi Waislamu hatukatai Biblia, ila Wakristo wanakataa Qur'an.
Okay.
Umeona maneno yalivyo? Unaona utofauti uliopo? Sisi Waislamu hatumkatai Yesu ama Isa, ila Wakristo wanamkataa Muhammad. Sisi tunakubali Biblia, sisi tunamkubali Yesu, tunamkubali Isa, lakini wao wanaipinga Qur'ani na wanampinga Muhammad. Lakini si wote tunawakubali, hatuwapingi. Lakini wao wana vigezo vyao ambavyo wenyewe wanahitaji kufundishwa kutokana na Qur'ani na Muhammad. Kwa hiyo sisi tuna nafasi, Biblia yenu si tunaikubali, huyo mnayemwamini Yesu si tunamkubali, lakini nyinyi hamuamini Qur'ani, hamuamini Muhammadi. Kwa hiyo sisi ukituuliza Yesu kwamba nyinyi imani yenu kwa Yesu ni ipi, si imani yetu kwa Yesu, sio sisi tutakaosema, bali Biblia ituambie tunatakiwa tumwamini Yesu kama nani. Hebu Waibrania 3 mstari wa kwanza. Kitabu cha Ibrania 3 mstari wa kwanza kitatupa mwanga na kitatupa majawabu yaliyokuwa mazuri kwamba sisi tunamwamini. Kwa Qur'ani imesema tuamini manabii, Biblia imesema manabii. Ni nani sasa Bwana Yesu?
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Sana. Sana. Aha. Aha. Natosha. Imesema
Imesema mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Yesu. Kwa sisi tunakubali kwamba Yesu kwa mujibu wa Biblia tumwamini. Mtafakarini sana. Kuna neno limeingia sana. Yaani ukikaa simulizi tafakari sana ya Yesu, lakini kuwa ni mtume kwa mujibu wa Biblia. Kuna utofauti, sisi hatumfuati Yesu bwana simulizi.
Ndiyo.
Manipata? Kuna tofauti baina ya kuamini na kufata. Kuamini tunaamini simulizi mtu fulani ila hatumfuati. Sawasawa na kusema Ruto ni rais wa Kenya, si ndio hivyo? Tunaamini hilo. Mama Samia ni rais wa Tanzania, tunaamini na kumfuata. Kwa nini hatumfuati Ruto? Ruto tunaamini kwamba yeye ni rais wa wapi? Wa Kenya, ila hatuwezi kumfata kwa sababu sio kiongozi anayetawala mipaka yetu. Waislamu tunamwamini Yesu ni mtume, ila hatumfati, tunamwamini na kumfuata Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ndiye aliyetumwa kwa watu wote.
Okay. Unaposema hamfati Yesu, kumfata Yesu maanake kufata yale aliyofundisha yeye, kufata yale matendo yake yeye na kufata miongozo yake yeye. Sasa inawezekanaje ukawa unamwamini alafu ukasema humfati na unajua ni nabii wa Mungu na yale ambayo aliyafanya yeye na kuagiza inatakiwa yafanywe?
Sawa, Yesu atatujibia Mathayo 15:24.
Mathayo 15:20.
24. Hilo swali zuri sana na mimi nalipeleka moja kwa moja kwa Bwana Yesu. Yaani sitaki kuingiza hata kitu ambacho kitoke katika mdomo wangu vile vile nilivyolileta, alafu na mimi namwambia Bwana Yesu simulizi kakuuliza swali. Ikiwa sisi Waislamu tunakuamini, kwa nini tusikufuate wewe katika matendo yako au vitu vyako? Sasa hiyo imani ni imani ya namna gani?
Mathayo 20
15:24.
15:24.
Mathayo 15:24.
Nasema hivi 24.
Aha.
Akajibu akasema, sikutumwa ila.
Ndio. Anza simulizi, anza 21, kuna kitu kizuri tutakipata.
21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Kuna story Yesu na wanafunzi wake hapo. Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Na tazama mwanamke Mkanaani,
Rudia tena.
Ingawa kwingine wanasemaga Mkananayo.
Asili yake ni Mkananayo.
Mkanaani wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Yule mwanamke ni Mkananayo. Alipomwona Yesu anakuja akamkimbilia, akamwambia, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo, nirehemu. Yesu akasemaje? Endelea tena, angalia neno rehema limetumika.
Sawa.
Wakristo hawataki sana kulitumia ile neno la kurehemu hilo, lakini Biblia imetumia kurehemu, manake nionee huruma, niponyeshe, nipe pole.
Sawa. Wala yeye hakumjibu neno.
Ingekuwa kwenye Uislamu Yesu anaambiwa ni rehemu afu kanyamaza kimya, Wakristo wangesema Muhammad unamuona huyo kajiwa na mtu tu hapo kaamua kukaa kimya, kibliko kibliko, unaona eh? Lakini Yesu hapo kanyamaza kimya, anamsikia, hakumjibu neno. Endelea.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa kuwa anaendelea kutupigia makelele nyuma yetu.
Wanamwambia Yesu, mwache aende zake huyu, yani mfanyie hiko anachokuhitaji kwa sababu anatupigia kelele nyuma yetu.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo, sawa. Manake nini?
Manake yeye kwa muda ule alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli,
Hiyo muda ule unapata wapi simulizi? Usiongeze neno.
si alipokuwepo duniani.
Ehe. Kwa hiyo Yesu anamwambia yule mama, sikutumwa. Anamwambia wanafunzi wake, mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mwenyewe Yesu anasema, sio mimi, sio Qur'ani, sio nani. Yesu mwenyewe anamkataa yule mama. Sikutumwa we mama. Ndio maana nyuma alimkalia kimya, kwa sababu anaona huyu mimi sistahili kwake. Kama sistahili kwake, mwache apige kelele. Wanafunzi walipoona kelele nyingi, ndo akamwambia Bwana, msaidie basi, anapiga kelele nyuma yetu. Yesu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anakanusha kwamba yeye hakutumwa, na si hiyo ndiyo sababu inayotufanya lile neno la kutumwa kwa wana wa Israeli tunabaki tunaamini kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, ila hatumfati kwa sababu sisi sio wa Israeli.
Okay.
Umenipata?
Nakupata.
Na ndio maana hata wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu, msoma 15 Mathayo.
15 Mathayo. Sawa.
Hata wanafunzi wake wenyewe Bwana Yesu kuna maneno aliwaambia.
Hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema.
Unaona sasa hivi Biblia zinavyobadilika.
Ndio.
Asili hapo hao thena ashara.
Okay.
King James Version nasema hao ithna ashara. Ithna ashara ni Kiarabu, manake 12.
Okay.
Lakini hiyo Biblia inataja kabisa 12.
Sawa. Hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, bali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. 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 Umeona hayo maneno, unaweza kutafsiri mwenyewe. Anawaambia katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mruguru unaingia wapi? Mzaramo unaingia wapi? Mmakonde unaingia wapi? Mngoni unaingia wapi? Mdengereko unaingia wapi? Wakati Yesu anasema kwa wana wa Israeli. Na hiyo ndiyo sababu. Unajua simulizi, mimi napenda nikiongea, sitaki kuongea mdomoni.
Ndiyo.
Yaani mtu kama kubishana kabishane na nini?
Na Biblia.
Na Biblia yake. Sizungumze katika mdomo wangu. Yaani kama mtu ataamua kumtukana Shafi, kasema hivi, asiseme mimi nimesema. No, aseme Biblia ndiyo iliyotamka maneno hayo, mimi sijatamka maneno hayo. Ndio maana simulizi ukisema nakwambia soma hiki, ukisoma soma hiki. Kwa nini? Kama mtu anataka kupinga aende akachukue Biblia yake alafu akae chini, labda anikosoe kwamba Sheikh Shafi hii haisomwi hivi, labda aseme hivi. Lakini kwa kusema nimetoa mdomoni, hapana. Sisi ndio watu tunaomwamini Yesu kweli kweli kushinda mtu yoyote.
Na si ndio tunaamini Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, na Muislamu asiyeamini hilo hana uzima wa milele, anakwenda motoni kabisa kabisa. Ila sasa wapo watu wanaojinasibisha wanamfuata Yesu hali ya kuwa hao sio wana wa Israeli. Ndio shida iliyopo. Na ndio maana tunatoa hivi vipindi, tunawaambia Wakristo, nyinyi ni abiria wa Bwana Mtume Muhammad.
Lakini katika swala hilo sio kwamba Yesu aliwakataa watu wengine. Yesu mwenyewe anajua kabisa kuna watu ndio alitumwa. Kama tunavyosema, nimewahi kuongea na mwalimu nani, nafikiri ni Ndacha au Danieli, akaniambia kwamba Yesu utume wake ulikuwa unaanzia pale Israeli alipoanzia, lakini baada ya hapo ulikuwa unavuka ng'ambo. Ni sawa na mtume alivyoanzia kwa Waarabu na baadaye nyinyi mnakuja kusema alikuwa ametumwa kwa watu wote duniani.
Aya hiyo kwenye Biblia ndo hamna.
Tunaipata katika Yohana 10:16.
Soma, mimi naomba usome.
Yohana 10:16. 16. Mstari, ngoja nianzie mstari wa 13.
Sawa, twende.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Hapa tulikuwa tunazungumzia mchungaji mwema ni nani?
Sawa,
Mimi ndimi mchungaji mwema, na walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi.
Sawa.
Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Sawa. Sawa.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo na kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo sisi wote tunachanganyikana, tunakuwa kondoo moja katika kundi moja.
Sawa.
Yesu ndio kama mnavyosema nyinyi alitumwa kwa Waisraeli ndio anapoanzia, lakini kuna kondoo kama sisi ambao anao, ambao tulikuwa sio wa zizi lake, na ameshatuweka na mchungaji wetu sisi ni mmoja. Ndivyo nilivyoambiwa.
Asante. Kuna kitu cha kujifunza. Soma tena 10:16.
Okay. Mstari nianzie huu wa 16.
16.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Inatosha. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Sawa. Nini maana ya kondoo?
Kondoo kwa sisi tunaposema kondoo tunamaanisha wale waumini, wale wanaomwamini Yesu ndio kondoo wake.
Kwa nyinyi simulizi.
Ndio wa Kristo wote.
Wakristo wote wanasema kondoo tunamaanisha ni wale ambao wanaomwamini Yesu.
Ndio.
Lakini tafsiri hiyo wanatoa katika midomo, hawana katika Biblia. Sasa kondoo ni nani? Soma Yeremia 50:17.
Okay. Yeremia 50:17.
Unajua sisi simulizi kwenye Uislamu huwezi ukaja ukaleta maneno yako tukakukubalia.
Okay.
Lazima utukwambie kwamba maandiko unapata wapi hayo unayoyasema. Sio umelala kwa mkeo umegombana, unakuja msikitini unaanza bwana, hii aya nyingine tufanye hivi tufanye hivi, tutakutandika bwana.
Okay. Sawa, anasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa, simba wamemfukuzia mbali.
Ndio. Basi. Ukisikia kondoo ni nani?
Hapa anasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Ni kondoo. Kwa hiyo ukisikia kondoo kibibilia ni nani?
Hapa kama kwa andiko hili sasa. Tukisema kondoo hatutasema Israeli peke yake, ila Israeli naye ni mmoja kati ya kondoo. Ila sasa kondoo huyo ametawanywa. Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Aliyetawanywa. Sawa. Kwa hiyo bado ukizungumza neno kondoo unashika ni Israeli.
Israeli.
Umesikia simulizi?
Sawa.
Kwa hiyo wale kondoo wa Israeli ndio waliotawanywa. Kwa hiyo ukisema kondoo kibibilia ni Israeli. Umeelewa? Ukitamka neno kondoo tu ni Israeli. Kwa hiyo Yesu anaposema kondoo wengine ninao, manake Waisraeli wengine ninao, si wa zizi hili. Zizi gani? Mataifa ya wana wa Israeli yaligawanyika katika mataifa 12. Mataifa mawili yakakaa upande wake, mataifa 10 yakakaa upande wake. Yesu ametokea katika taifa la Yuda. Kwa hiyo alipoanza kwa Yuda, akatakiwa Yesu awakusanye na yale mataifa mengine ya Waisraeli.
Okay.
Simulizi, unaelewa?
Naelewa.
Ndio maana kwa hiyo pointi kubwa shika nini maana ya kondoo. Ukisikia kondoo manake ni Muisraeli. Na kondoo wengine nao si wa zizi hili, anakusudia alipotokea yeye kwa Yuda. Kwa maana kuna mataifa 11 bado hayajafikia. Kwa nini nasema maneno hayo? Soma 10:22 Mathayo.
Mathayo 10:22.
Kama sijakosea soma hiyo aya.
Sawa. Mathayo 10:22. Anasema hivi: Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Aha. Asante sana. Yesu anasema nanyi mtakuwa mnachukiwa kwa watu na watu wote kwa ajili ya jina langu. Endelea.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Endelea.
23 sasa. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine.
Unasikia Yesu mji mwingine. Umesikia? Yesu anasema wakiwafukuza mji huu kimbilieni mji mwingine. Endelea.
Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwa maana ni kweli nawaambia. Asante sana. Ili miji ya Israeli imalizike sharti arudi nani?
Mwana wa Adamu.
Yesu karudi mpaka wao wanakuja Tanzania.
Hapana.
Kwa nini wanakuja sasa?
Okay.
Sisi bwana wasomi simulizi wa hivyo vitu. Yaani tukikwambia hivyo vitu tunavijua, si tunavijua kweli. Hakuna Mkristo anayejua Biblia. Yaani Mkristo yote mwalimu wake ni Muislamu. Sisi Waislamu tunasoma sana hivyo vitabu kwa sababu tumeambiwa tuviamini, na ndio maana tunasoma sana. Na hivyo vitabu ukitaka kujua si tunaviamini, rudi katika 3:3 Qur'an. Unaweza kufungua hii 3:3, hii namba ya juu.
Hapana. Mbili.
Sasa hii ngapi?
Mbili.
2. Sasa unatafuta namba 3 kwa maana utakadiria hii ndio ngapi?
Imran.
3. Sawa. Utaangalia sasa pale sura inapoanza 3, huu mstari wa ngapi? Wa 34.
Ndio.
Tunaanza huko, sio? 3
Tatu hiyo.
tunakuja 3:3 Qur'an.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Torati na Injili.
Ndiyo. Ndiyo. Nani? Unaona maneno hayo? Mungu anasema ikateremsha nini?
Okay. Kitabu kwa haki.
Alafu kateremsha nini? Endelea kidogo, hujamaliza.
Kateremsha Torati na Injili. Torati na Injili. Zamani ziwe uongozi kwa watu.
Zamani, uongozi kwa watu inatosha.
Yeah.
Umeona Qur'ani inavyosema? Hii Torati na Zaburi na Injili kateremsha Mungu, lakini zamani viwe uongozi kwa watu. Kwa hiyo ndio maana sio Torati, Zaburi tunaijua Injili vizuri mno, kwa sababu Qur'ani imetuambia Mungu ndo kateremsha. Simulizi upo?
Nipo, lakini bado tena nina maswali mengine.
Sawa, twende.
Yesu katumwa kwa Waisraeli, kaja kwa miaka yake na yeye ndo nabii kwa kipindi hicho. Maana yake ni nabii ambaye yupo duniani.
Sawa.
Je, kuna nabii gani mwingine alikuwa anawachunga watu wengine kipindi Yesu yupo? Maana yake labda tupate nabii mwingine ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anamfuata. Unasema Yesu alikuwa Muislamu. Waislamu walikuwa na nabii gani kipindi hicho? Au walikuwa na mtume gani kipindi hicho ambacho Yesu yeye anahudumu Israeli peke yake?
Yesu si ndo alikuwa mtume huyo wa Waislamu? Lakini Yesu najua alikutana na Yohana, si ndio hivyo?
Okay. Ndio.
Yohana ndiyo Yahaya.
Okay.
Umeelewa? Walikutana.
Okay.
Sawa? Kipindi kimoja hiki walikutana kwa sababu huyu katokea kwa Mariam, huyu katokea kwa Elizabeth. Sawa?
Ndio.
Walikutana. Sisi tunasema Yesu ni Muislamu kwa sababu hakuna nabii aliyekuja na dini nyingine. Lakini kwa mujibu wa kitabu chetu cha Qur'ani ambacho Mungu anasema kateremsha Torati na Zaburi. Soma 42:13 Qur'ani.
42:13. Sawa. Amekupeni sharia ya dini ile ile.
Umesikia? Tulia kidogo. Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Ile ile.
Ukisikia ile ile ngapi?
Ile ile ya moja.
Moja.
Ndio.
Zingekuwa nyingi zile zile.
Zile zile.
Endelea.
Aliyomuhusia Nuhu
Hiyo dini hiyo alipewa Nuhu.
na tuliokufunulia wewe
Na hiyo dini kapewa Mtume Muhammad. Endelea.
na tuliowahusia Ibrahim na Musa na Isa,
Na hiyo dini kausiwa Ibrahimu na Musa na Isa.
kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Unaona? Dini ile kapewa Musa, kapewa Yesu, kapewa Ibrahimu, kapewa Nuhu.
Ile
Dini ipi sasa? Enenda 22:78 Qur'an.
22:78 Qur'an.
78 Qur'an. 22:78 kitabu cha Qur'ani. Itafute sasa ili kuwaje ili tuzidi kupata uhondo.
70.
28.
Sawa. Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ndio. Sawa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Endelea.
Nayo dini ni hii.
Dini hii.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Sawa.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo.
Sawa. Jina hilo unaona?
Okay.
Umeelewa bwana simulizi?
Ndio.
Simulizi wa vitabu si viko hapa ujue.
Sawa. Bado swali langu halijajibiwa.
Lipi?
Yesu ametumwa kwa Waisraeli.
Sawa.
Wakati huo yeye ndo tufanye kama tunavyosema Ruto ni rais wa Kenya. Wakati huo sisi wengine kiongozi wetu ni nani? Kwa muda huo.
Sasa kipindi hiko maana yake mtume anapokuja jamii nyingine inakuwa haina kiongozi, kwa sababu huwa ametumwa kwa taifa maalumu na anatumwa taifa maalumu kwa sababu maalumu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kila mahala panakuwa na nini? Na mtume wake, sawa. Lakini mitume mingi sana ilikuwa inashuka Israeli, mingi sana ukisoma, kwa sababu ndio ukoo wa kinabii pale wa Isihaka kutoka kwa Yakobo. Nadhani unaelewa hilo. Kwa hiyo kizazi kikubwa sana kilishuka pale Israeli, ndio kilikushuka kizazi cha manabii wote kilishuka, na pale ndio dawa ilianzia pale.
Ndio.
Lakini sehemu nyingine kulikuwa hakuna mitume. Kwa hiyo mitume ilishushwa kwa wape wana nini wa Israeli. Lakini ukiangalia Ibrahimu alikuwa Kanaani kule, sawa hivyo bwana. Ukiangalia Musa naye akaja akashuka mpaka Misri. Kwa hiyo wakawa na kipindi kile sasa Israeli yenyewe ukisabia ilikuwa haihesabu kama nchi sijui, ilikuwa inahesabiwa ni sehemu kubwa sana. Ukiamua kutafuta unapata vinchi vingi vilivyokaa ndani yake.
Yeah.
Umenipata eh?
Nakupata.
Soma twende 25:52 Qur'an.
Labda kabla tujasoma ile, nataka tena bado nikuulize swali lingine.
Uliza.
Yesu amefika Israeli. Lakini Israeli hakuna Uislamu kiasi hicho, na yeye alikuwa Muislamu, dini yake ilikuwa Uislamu, lakini Israeli hakuna Uislamu hata leo.
Kwa nini unasema hakuna Uislamu Israeli?
Yaani hakuna Uislamu kwa kiasi hicho kikubwa kama ambavyo labda tukisema sehemu ambayo alishuka mtume.
Yesu alipoondoka pale Israeli ukatokea mtawanyiko, na ndio maana hata ukienda Israeli hakuna Ukristo, hauna ongopa.
Ndio.
Kwa nini usiwepo wakati Yesu tunasema alikuwa Mkristo, kwa watu wanavyozani kuwa alikuwa Mkristo? Baada ya pale watu mambo yalitawanyika yakapotea na kukosekana manabii kwa kipindi kirefu sana, pakaporomoka pale. Wewe ukiambiwa simulizi Spain ilikuwa dola ya Kiislamu utakubali?
Kuna Ukristo mwingi sana kule.
Lakini ilikuwa dola ya Kiislamu Spain. Waislamu wameongoza kabisa Spain pale unapopaona. Lakini kukosekana kwa ile mitume na kukosekana na watu kufanya ile dawa, Wakristo wakawa wameishika sasa hivi pale, wameuangusha ile dola ya Kiislamu haipo. Israeli alipokuwepo Bwana Yesu ndipo palipokuwa na Uislamu wenyewe. Alipoondoka Bwana Yesu, kipindi kirefu kikapita, Mayahudi wakaja wakapakamata.
Okay. Sawa, tusome hilo ulikuwa unaniambia.
Sawa, 25:52 Qur'ani.
25.
Sura ya 25
Sawa.
aya 52 Qur'ani. Hiyo 25.
52 hapa. Anasema, basi usiwatii makafiri,
Arudi nyuma 51 soma.
na kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao.
Umeona hiyo aya?
Okay.
Kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao. Mwanza alingekuwa wake, Kigoma wake, wapi, lakini
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
wote. Umeona sasa? Hii inaonyesha kwamba ile miji yote imekusanywa kusanywa, alafu Muhammad akaletwa kwa watu wote. Kwa hiyo manabii waliopita walifika mahala kila mtu alikuja eneo lake, lakini eneo kubwa kabisa duniani kote ndo Muhammad akawa mtume wa mwisho. Yesu, nataka nikufungulie kipande cha 13:23 Matendo ya Mitume. Nataka usome iko simulizi, kuna kitu kidogo kitakuja utajifunza.
13.
23 Matendo ya Mitume
Tenda Mitume 13.
23.
Sawa, anasema hivi: katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ndio. Ya. Unajifunza nini?
Kwamba Mungu aliwaletea Israeli mkombozi Yesu kama alivyoahidi.
Mngoni yupo? Simulizi, sisi tunajua sana hiyo Biblia.
Sawa, hii Biblia katika Yohana, nafikiri ni Yohana 1. Ngoja nianzie hii hapa 9. Kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu katika ulimwengu. Alikuwepo ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake.
Kwamba wote waliompokea, hata sisi tukimpokea leo, sisi Wangoni tutafanyika kuwa watoto wake, watoto wa Mungu. Kwa tukimpokea nani? Yesu Kristo. Kwa nini sasa hapo tusiseme Yesu naye alituma kwetu? Japokuwa ndio alikuja kwao kwenye nyumba yao wa Israeli.
Rudia tena.
Anasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Sawa. Simulizi.
Ndio.
Kuna neno kutumwa hapo?
Hapana.
Kuna neno kufanyaje?
Kwamba wote waliaminio jina lake.
Basi ndio maana si katika Qur'ani kwambia tunaamini huyu Nabii Isa alitumwa kwa wana wa Israeli. Hakuna neno kufata, kutumwa, kuamini.
Okay.
Kama tunavyomwamini Ruto, rais wa wapi? Wa Kenya. Simulizi, maandiko yapo wazi, msomo wa 17:9 Yohana.
17:9.
Yohana.
Anasema mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
Si uombei nini? Kwa nini ulionipa? Hauombei nini?
Ulimwengu. Okay.
Anawaombea nani?
Anawaombea wale ambao Mungu alimpa.
Alimpa wana wa Israeli. Aya, funga sasa maneno yako kwa Luka 13:25. Funga mada yako.
Luka 13
3:25.
13:25.
Ifunge mada yako.
25 anasema wakati mwenye nyumba atakapo
Anza 24, jitahidini.
jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Sawa? Sawa.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie.
Tufungulie. Waisraeli wako ndani, Yesu kafunga lango lake.
Ndio. Ndio.
Kuna watu tutasimama nje, ngongo ngongo ngongo. Bwana Yesu tufungulie. Atasemaje?
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
Atatuambia sasa, mbona mimi siwajui nyinyi mnatoka wapi? Sawa, tutaanza kuleta hoja. Endelea.
Okay. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Umeona, tunaanza Bwana Yesu, si tulikula na kunywa mbele yako, ndo ule huu ni mkate, ndio mwili wa Bwana Yesu aliyesulubiwa pale juu msalabani. Tunakula ule mkate, na hiki ni kinywaji, ndio damu ya Bwana Yesu aliyosulubiwa pale juu msalabani. Tunakunywa. Tutaanza kumpa hoja, na we Yesu, lakini ulifundisha katika njia zetu wewe kanisani, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Endelea.
Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi wote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Yule mtokako keni kwangu nyinyi mlio wafanyaji wa udhalimu.
Okay.
Umeona, Yesu anawakataa. Kwa nini? Kwa sababu hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Okay.
Utosheka bwana simulizi?
Lakini nina swali moja kuhusiana na Yesu na Waislamu.
Sawa.
Kuna jambo moja huwa linaongelewa kuhusiana na Mtume Muhammad kwamba yeye ni roho. Yesu alisema akiondoka atamleta roho, lakini Waislamu wanasema yule roho ndiye Mtume Muhammad. Je, mnaweza mkakubali kwamba Mtume Muhammad ameletwa na Yesu? Hilo swali mara nyingi sana huwa najiuliza ninapoambiwa hayo, japo sijawahi kujibiwa wala kuuliza.
Rudia tena.
Waislamu huwa mnasema kwamba mtume ni roho, na huwa mnatoa katika kitabu cha Yohana pale Yesu anaposema atakapoondoka atamleta roho akae na sisi. Mnasema huyo roho ndiye Mtume Muhammad. Je, sasa mnakubali kwamba Mtume Muhammad ameletwa na Yesu?
Kuna kipengele hapo, kipengele hapo kipo ambacho wewe unachoulizia.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Je, tunakubali kwamba Mtume Muhammadi ameletwa na Yesu kwa sababu Yesu alipoondoka alisema nitawaletea roho, si ndio hivyo?
Muhammad ameletwa na Yesu. Alisema roho. Ndiyo.
Sasa kama tunakubali Muhammad kaja duniani na tunakubali kwamba Muhammad yeye kaje ni roho, basi hatuoni kwamba Muhammad kaletwa na nani?
Ndiyo. Ni roho. Ndiyo. Na Yesu Kristo.
Na Yesu. Je, sasa tunakubali kwamba Muhammad kaletwa na Yesu?
Ndiyo.
Jibu, hatukubali kwamba Muhammad kaletwa na nani? Na Yesu.
Na Yesu.
Kwa nini hatukubali kwamba Muhammad kaletwa na Yesu?
Ndiyo.
Hatukubali kwa sababu kwa mujibu wa kitabu cha Yohana, ngoja nikutafutie andiko hapa utalifahamu vizuri.
Okay.
Kuna kitu hapa simulizi tutajifunza. Haya, tusome sasa Yohana 14:26.
Yohana 14:26. Sawa. Yohana 14:26 anasema hivi: Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu.
Mm. Mm. Kumbe anamtuma nani?
Baba.
Lakini Yesu ndo anafanya.
Yesu alisema ataomba.
Si atampeleka umesema?
Ndiyo.
Eh.
Atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha niliyowaambia.
Kipengele changu ni pale kumpeleka Yesu. Umesema tunakubali kwamba kapelekwa na Yesu,
Kwamba mtume katumwa na Yesu, kupelekwa na Yesu.
sio kutumwa. Kupelekwa tunakubali Yesu ndio atampeleka, kwa sababu hata wewe ukiamua kuacha kazi ofisini kubadilishana, lazima umkabidhi mtu mwingine kazi.
Ndiyo. Mtu
Lakini hilo andiko nimekupa, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu.
kwa jina langu.
Sawa, ukisoma Biblia hii hapa, ndio maana kwamba hizi Biblia hii inasemaje?
Ndiyo.
Soma hii.
Inasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
Aha. Mm. Mm.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo unakubali kwamba Mtume Muhammad ametumwa kwa jina la Yesu.
Atampeleka kwa jina langu.
Jina langu. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba ametumwa kwa jina lake ambayo jina lake yote tunamjua ni Yesu.
Ehe. Ehe.
Kama yeye hajaja kupinga, Yesu alisema tubatizwe.
Wapi Yesu kasema tubatizwe?
Sijui naonaga hivyo kwamba sisi tunabatizwa kwa sababu Yesu alisema tubatize, yani tupate ubatizo.
3:11 Mathayo, soma.
3:11 Mathayo. Sawa.
3:11 Mathayo.
Mathayo 3:11 anasema hivi, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
11. Aha. Sawa. Aha. Kuliko ehe.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kwa hiyo ubatizo wa Yesu ni nini?
Ni wa Roho Mtakatifu, ni wa Roho Mtakatifu na moto, sio wa maji.
Sio wa nini tena? Eh.
Okay.
Simulizi.
Maanake huyu ni Yohana alikuwa anaongea kabla Yesu ajaje.
Ehe, yeye Yohana ndo anabatiza kwa ajili ya nini? Ya maji.
Kwa maji
Lakini Yesu atakapokuja, yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
na moto. Okay.
Sawa. Kwa hiyo ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa maji.
Kwa hiyo ndio.
Lakini Yohana mwenyewe anasema yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hatotumia tena manake nini? Hatotumia tena maji.
Pamoja na hayo, kwani Waislamu mnabatizwa iwe kwa Roho Mtakatifu, iwe kwa moto, iwe kwa mchanga?
Asante sana. Unaposema Roho Mtakatifu ni utendaji wa nguvu za Mungu, uwezo wake Mungu.
Ndio.
Na ukisema moto, nini maana ya moto?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Tusome Yeremia, fungua kitabu cha Yeremia, kuja nikutafutie hapa 23, kitabu cha Yeremia 23, kuja niangalie hapa
Ndio.
kitabu, lakini fungua Yeremia 23:29 kwanza tuone.
29 anasema, je, neno langu si kama moto?
Asante sana. Maana yake nini?
Maana neno ni kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Moto. Kwa hiyo kumbe moto ni neno la nani?
Na Mungu.
La Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ubatizo wa Yesu sasa hautumii maji, utatumia utendaji nguvu wa kazi wa Mungu na neno.
Okay.
Umenipata?
Nakupata.
Soma 15:1 Yohana.
15.
1 Yohana.
Sawa. 15 mstari wa kwanza Yohana anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Endelea, endelea.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Sawa? Sawa. 3.
15:1.
Yohana 15:3.
15:3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Umeelewa? Moto ni neno la Mungu. Na sisi tutabatiza kwa neno la Mungu na kwa Roho Mtakatifu. Yesu anasema nyinyi mmeshakuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Umenipata? Kwa hiyo sisi tumeshakuwa safi, kuna neno Yesu katuambia, hilo neno hilo ndio tumekuwa safi. Lipi sasa? La kupata uzima wa milele. Neno gani? Rudi 17:3 Yohana.
17:3. Anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hilo ndo neno sasa.
Okay.
Ili tumekuwa safi kwa hilo neno. Hilo neno ndo linatupa uzima wa milele. Ndio maana akasema na uzima wa milele ndio huu, Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mwenye shida na uzima wa milele asihangaike kubatizwa, atambue kwamba kuna Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Okay.
Wasemaje simulizi?
Basi mimi nimekubali.
Umekubali?
Nilichokuwa nataka tu nijue kuhusiana na nyinyi Waislamu mnamchukuliaje Yesu Kristo?
Nashukulia vizuri. Sisi hatumtukani Yesu simulizi. Na kama nilivyokuambia, ikifika mahala mtu akimtukana Yesu aendi kwenye uzima wa milele.
Sawa.
Hagusi pepo kabisa, hagusi. Ila mimi nawashangaa Wakristo wa kumtukana Mtume Muhammad na kutukana Qur'an, lakini sisi hatuwezi kutukana Biblia, hatuwezi kumtukana Yesu kwa sababu ni moja katika manabii wenye heshima katika Uislamu na ni moja katika manabii ambao siku ya Kiyama hataondoka katika uwanja wa hukumu mpaka aulizwe swali. Unajua siku ya Kiyama Yesu haondoki uwanja wa hukumu mpaka aulizwe swali. Taulizwa pale, wewe umewaambia watu wakufanye wewe Mungu? Atasimamishwa pale, atasema sikuwaambia hivyo, sikuwaambia, nimewaambia mimi wamwabudu Mwenyezi Mungu Mola wao na Mola wangu, yani Mungu wao na Mungu wangu, mimi ndo nimewaambia hivyo. Lakini ya Rabbi, wewe unajua kama mimi niliwaambia, mimi sikuwaambia. Hayo maneno Yesu alishawahi kusema. Malizia 20:17 Yohana, utayapata hayo maneno Bwana simulizi ya kuwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Yesu akawaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Sawa, ndio Umeliona hiyo?
Okay.
Eh?
Sawa.
Kule tukisema Yesu kamwita Mungu Baba, Yesu anasema sio yeye peke yake. Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Baba yenu, Mungu wenu. Okay.
Umeelewa simulizi?
Hapo nimeelewa.
Umepata vizuri sana.
Hapo nimepata vizuri. Labda tu kama kuna cha ziada hapa tumalizie juu ya mada hii.
Asante. Mimi niwaombe tu watu kwamba waendelee kufanya mambo mazuri na wasubscribe channel zetu hizi, waendelee kupata vitu vitamu, na kama kuna maswali yoyote watuandikie katika comment, ila wawaalike na wenzie katika channel yetu hii ili kuendelea kupata vitu vitamu.
Asante.